ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة. Baada ya kumhimidi Allah, kumsalia na kumsalimu Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam, leo tutaanza darsa mpya inayofungamana na madhahibu na adyan au alfiraq wa maqalatiha, alfiraq wa maqalatuha. Somo la madhahib, madhehebu au adyan ni somo muhimu sana, hasa hasa kwa matulabu wa kisalafi kufahamu makundi na batili zake na misimamo yake ni jambo muhimu sana, sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam amebashiri kwamba umma huu yatatokea makundi, wasataftariqu hadhihi al-umma ila 73 firqa kulluha fi an-nar illa wahida. Qila man hiya, qala ma ana alayhi al-yawma wa ashabi. Kwa hiyo ameashiria Mtume sallallahu alaihi wasallam ala huduth al-iftiraq, ameashiria kwamba yatazuka makundi na tofauti. Na suala la kufahamu makundi na misimamo yake na itikadi zake mbovu ni suala muhimu, hasa hasa kwa wanafunzi wa kisalafu, kwa sababu hilo litawasaidia wao kuiepuka shari. Hudhaifa ibn al-Yaman radiyallahu ta'ala anhu anasema, kana an-nasu yasaluna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam 'anil khair wa kuntu as'aluhu 'anil shar makhafatan an yudrikani. Walikuwa masahaba wenzangu wakimuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam kuhusu mambo ya kheri, lakini mimi nilikuwa nikiuliza mambo ya shari, yani fitna na maduati wa fitna na mambo yatakayojiri, lengo ili kuja kuepuka. Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi ya Hudhaifa akawabainishia kwamba baada ya kheri, yani ujio wake yeye sallallahu alaihi wasallam, itakuja shari. Qala Hudhaifa, inna kunna fi jahiliyatin wa shar fajaana Allahu bihadha alkhair, tulikuwa kwenye jahilia na shari, ametuletea Allah subhanahu wa ta'ala khairi hii ya kuja wewe. Je, baada ya hii khairi kuna shari? Qala naam, itakuja shari, na baada ya shari itakuja khairi, baada ya khairi shari. Wasema fihi dakhanu du'atun ala abwabi jahannam, watakuja walinganizi watakaa kwenye milango ya jahannam wakiwalingania watu kuelekea kwenye milango. Man ajabahum fiha wa man ajabahum qadhafuhu fiha, yule atakayewajibu kuwaitikia basi atamrusha na kumtupa kwenye huo moto. Kwa hiyo watakuja duat wa fitna, dawa isiyo sawa. Kwa ni vizuri mtu kufahamu. Waqala Umar, inma yanqati'u 'ura al-islam 'urwatun 'urwa. Qala idha nasha fi al-islam man la ya'rif al-jahiliyya. Uislamu huo unakatika kamba hadi kamba nyingine. Akaulizwa ni wakati gani, akasema ni pale ambapo Wataleleka vijana kwenye Uislamu mpaka wakawa watu wazima, lakini hawafahamu jahilia, hawafahamu bid'a, aina zake, makundi ya watu wa bid'a, maduati wa bid'a wakoje. Uislamu unaondoka hivyo ikiwa watu hawafahamu shari na batil. Lidhalika al-Allama Ibn al-Qayyim katika kitabu chake Miftah Dar as-Saada, kadhalika ni fawaid, amesema wa hakadha, yani ametaja maneno mazuri, asema baada ya kutaja ubeti araftu sharra la lisharri walakin litawqihi waman la ya'rifu ash-sharra min al-khairi yaqaw fihi. Asema mshairi, nimefahamu shari lakini si kwa ajili ya shari, si kwa lengo la kuifuata batil, lakini lengo ni kujikinga, kuifahamu batil kwa lengo la kujikinga na batil. Na yule ambaye hatofahamu khairi kupitia shari au hatofahamu shari kupitia khairi, mara nyingi anaingia kwenye shari. Kuna baadhi ya watu unawaona leo ni salafi, kesho ameingia kwenye kundi hili, natoka hapa anaingia hapa, natoka hapa anaingia hapa. Kila siku yeye ni kutaraja, kila siku yeye ni kwamba tubia, umekosea, umeteleza, umekariri madhehebu ya Khawarij, tubia. Umeelewa? Sasa natakana, haitakikani salafi kuwa hivyo, sasa dai kuwa hivyo. Miongoni mwa sababu zitakazokukinga wewe na kuingia kwenye mapote na fikra potevu ni kufahamu shari na tafasili zake na upambanuzi wake, kuifahamu alhaq bitafsili, kuifahamu haki pia kwa mapana yake. Wa hakadha kana sahaba, hivi ndivyo ambavyo walikuwa masahaba radhiallahu ta'ala anhum. Ibn Qayyim akasema wa hadha halul mu'min, lakini pia hiyo ndio hali ya muumini, yakunu fatinan, anakuwa ni mwerevu, arafu nnasi bisharri wa abadihim minhu, ni mjuzi wa watu wa kheri, ni mjuzi wa watu wa shari. Muumini atakana awe anayefahamu shari, lakini ni anayekaa mbali zaidi, wa abaduhum minhu, na yeye ni mwenye kukaa mbali zaidi na shari kuliko wengineo. Kwa hiyo kuna umuhimu wa kufahamu batil, tafasili zake, makundi ya batil na tafasili zake. Nimeanza na utangulizi huu kwa ajili ya kuifungua hii maudhui. Maudhui muhimu sana, ina mapana yake. Wa nahnu sanatanawalu risalatan mujaza fi marahil dhuhuri albid'ah. Sisi tutaichukua risala ambayo inaeleza marhala, tabaka na daraja za kudhihiri bid'a na asbabu zake, wa mawqifu al-umma minhu, na msimamo wa umma wa Kiislamu, maulama pia dhidi ya hizo bid'a. Risala hii ameandika Dr. Ahmad bin Salim bin Hamdan al-Ghamidi, ni mmoja katika asatidha walimu wa qism ya aqida kwenye jamia chuo kikuu cha Ummul Qura kule Makka al-Mukarrama. Na kitabu hiki aliyoyaandika yanafanana na yale ambayo yanapatikana kwenye kitabu cha Sharh Usul Itiqadi Ahli Sunnah wal Jamaa cha al-Imam al-Lalakai rahimahullah, Al-Hafidh Abul Qasim al-Lalakai alifariki mwaka 418 Hijria. Na Sheikh alikifanyia tahqiq kitabu hicho juzu ya kwanza, na kitabu hicho kimeeleza mambo kwa upana na kwa asanini vile bid'a ilivyoanza kudhihiri katika umma huu wa Kiislamu. Kwa kuna muhimu sana kuyafahamu haya. Kwenye ukurasa wa 9 ndipo ambapo sisi tutaanza kusoma risala hii biidhnillahi taala. Wale ambao wana kitabu watatizama ukurasa wa 9.
Qala wafaqahu Allah. Al-mabhath al-awwal, al-khat at-tarikhi li dhuhuri al-bid'ah, mstari wa tarikhi, mstari wa historia kuhusu kudhihiri bid'ah. Qala lam tadhhar hadhihi al-bid'ah, lam tadhhar hadhihi al-bid'ah التي قاومها السلف دفعة واحدة ولا في زمن واحد، وإنما كانت تظهر في أزمنة مختلفة. أسمى ولا حزك ظهير بدعة التي قاومها السلف ambazo walipambana nazo salaf dufatan wahida, kwa mara moja hivi, wala fi zamanin wahid, wala bid'a hazikudhihiri kwa zama moja, wa inma kanat tadhharu fi azminatin mukhtalifa, si vingine bid'a zilikuwa zikidhihiri zama tofauti tofauti, wa fi amakin mutabaida, tena sehemu mbalimbali, si sehemu moja, sehemu za karibu, la, wa fi amakin mutabaida. ولهذا فقد بينت في هذا المبحث الفترات, na kwa sababu hiyo nimebainisha kwenye hii bahthi vipindi ambavyo alfatarat, vipindi ambavyo dhaharat fiha tilka albid'u, zilidhihiri ndani yake hizo bid'a, wal ashkhas, na watu ambao walidhihiri. Nimebainisha ndani ya risala hii kwamba zama fulani bid'a zilianza kudhihiri, sehemu fulani walitokea watu fulani, walidhihiri watu fulani, walikuja na bid'a fulani, bid'a fulani. Wal ashkhasu alladhina dhaharat ala aydihim, na nimewataja watu ambao dhaharat, zimedhihiri kupitia mikono yao, ila awaili alqarni arabi, mpaka mwanzo wa karne ya 4. وقد جعلت الفترة التي لم يظهر فيها شيء من تلك البدع فترة الأولى, na nimefanya kipindi ambacho alfatra, nimekifanya kipindi ambacho lam tadhhar fiha shay'un, haikudhihiri ndani yake chochote, min tilka albid'a, katika zile bid'a, fatratul ula, ndio kipindi cha kwanza, libayani ma kana alayhi aljil, libayani ma kana alayhi aljil alawwal, ili kubainisha yale ambayo walikuwa nayo wale ambao walikuwa zama za mwanzo, lile kundi la kwanza, aljil alawwal, lile kundi la kwanza, min hadhihi al-umma, katika huu umma, min al-istiqama, ambayo yalikuwepo kwa wao katika misimamo, wa salamati al-aqida, na usalama wa itikadi. Thumma bayantu fi baqiyati al-fatarat, kisha nikabainisha kwenye baki ya vipindi, makhtasat bihi kullu fatra minha min tilka al-bid'a, kisha nikabainisha mambo ambayo ni hasa kwenye kila kipindi miongoni mwa vipindi, min tilka albid'a, katika zile bid'a. Kisha akaanza kwa kusema hivi: alfatratu alula, kipindi cha kwanza. Kipindi cha kwanza kwa maana kuanzia kuja Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama mpaka mwaka 37 Hijiria. Mtume sallallahu alaihi wasallama alipohama kwenda Madina, alipotoka Makka kwenda Madina, Tarehe ya Kiislamu ilianzia pale, na hayo yametajwa kwenye vitabu ni tarehe na vitabu vya baadhi ya maulama kina Al-Mas'udi na wengine. Lakini kabla yake aliishi sallallahu alaihi wasallam miaka 13 Makka. Kwa kipindi hiki chote na kuanza tarehe ya Hijiria mpaka kufariki kwake sallallahu alaihi wasallam mwaka wa 13 Hijiria, kipindi hiki kwenda mpaka alipouawa Uthman mwaka 36 au 7 Hijiria, kinaitwa ni kipindi cha kwanza. Yani yeye amekiita kipindi cha kwanza ambacho ni kipindi salama. Na ataeleza kuna baadhi ya mambo yalikuwa yakitaka kutokea, lakini kwa sababu zilikuwa ni zama, wale walioishi kipindi hicho ni watu wana nguvu na dini na elimu na aqida, faqawama salaf wakapambana na hizo bid'a zilizotaka kudhihiri, lakini zikapotea. Akasema kipindi hiki makatha alquranul karim 23 aman yatanazzalu ala rasulillah, ilikaa Qur'ani tukufu karimu 23 aman, miaka 23. Manake Mtume sallama imeanza kuteremka Qur'ani kwake akiwa na miaka 40. Ukijumlisha miaka ya wahi 25, jumla inakuwa miaka mingapi? Naam, 60 na ngapi? Yani 23 ukijumlisha miaka ambayo Qur'ani imeteremka ni miaka 23, na yeye imeanza kuteremka kwake Qur'ani akiwa na miaka 40, kama alivyosema Allah, wama kana hadha alquran an yuftara min duni walakin tasdiqa alladhi bayna yadayhi. Kwenye aya sura Yunus sema alipoambiwa asiseme haya maneno, aifute Qur'an, yasema laqad labithtu fikum umra, nimeishi na nyinyi umri mrefu, sikuwa na chochote, miaka 40. Kwa hiyo anasema kipindi hiki hapa cha miaka 23 mpaka kufa kwake, Qur'ani ilikuwa ikiteremka kwake sallallahu alaihi wa alihi wasallama, yuballighuhu wa rasulu sallallahu alaihi wasallama yuballighuhu linnasi wa yubayyinuhu, na yeye Mtume sallama akiifikisha hiyo Qur'ani kwa watu na akiibainisha hiyo Qur'ani kwa watu, hata kamula ad-din, mpaka ikakamilika dini, watammat an-ni'ma, na ikatimia neema. Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam din.